Kilichonipa nirudi ni kuona brandi ya ACT haikunipokea kama walivyoniahidi. Waliahidi kwamba mimi watanipokea na wakunijengea nyumba yangu rasmi bila wiki kuishia. Lakini la mwisho mauza niliyoyaona mimi, nimewapigia simu juzi kwa kuhusiwa kuuliza kadi yangu, wanaambia sie kadi ni ngumu kwetu kukupa. Kwa hiyo ni kuwa kwamba wanaambia Kombo rudi kwenu CCM, hatuna shida na wewe kwenye ACT. Kwa hiyo nasema kwamba mauzauza ya vyama vya ACT Wazalendo wana mashaka makubwa sana, na mashaka yao ni kutokukaa na mtu wakamsaminisha kujua mtu ana thamani gani, isipokuwa mtu wanamfanya wao ni kinyago, ila wao yao wanayafanya yanaenda mbele, huku ambaye wamemwahidi kwamba watamfanyia wao wanaendelea kumrejesha nyuma. Kwa hiyo nasema kama mie Kombo Jichwa wa Pemba nimerudi kwenye chama changu cha CCM, yoyote aliyekuwa hakupenda basi anitafute popote, mimi narudi kwa Baba Hussein Mwinyi na nitakuwa chawa wa Hussein Mwinyi, kwa sababu nawaona hawa ndugu zangu wamekuwa na maendeleo ya uongo wa ACT Wazalendo, na uongo wa ACT Wazalendo ni maneno ya kujipandikiza ambayo hakuna moja wanalolifanya. Sasa hivi walisema kwamba wameshatengeneza mabarabara wabunge wao, lakini tukiangalia barabara hivi sasa na waje waandishi wa habari tutembee hizo barabara zilizotajwa kama hazijatope. Mbunge wa ACT huyo hakuna pote alipotengeza.